Kama utaondoka nita lose control, ukiwa mbali nita lose control, jua zaidi yako mimi sina,
Wakuziba pengo lako sina.
Mwenzako sielewi chakali ushanchanganya.
Mambo vipi ladies and gentlemen, leo katika On the Mic tuko na the beautiful anaitwa, ni msanii mpya kabisa lakini anafanya vizuri katika game ya Bongo Flava ndani ya mipaka ya Tanzania. Anaitwa WINI, WINI TZ. She look very beautiful. Mambo Mzima?
Poa. Niko poa.
Thank you for your time. Hongera sana, bonge moja la video, bonge moja la kichupa, bonge moja la audio. Hongera sana kwa nyimbo yako ya
Asante sana.
Thank you. Wasanii wengi wakifanya nyimbo mpya tunaona wanatafuta kiki sana. Juzi tumeona Yusuph Mlela na Ebitoke wamefanya kiki fulani hivi katika project yao mpya, lakini hatujaona kiki yote kutoka kwako na Marioo katika wimbo wenu mpya unaofanya vizuri kabisa sasa hivi. Hiyo imekaaje?
Kwa sababu kwanza kabisa mimi naamini katika kazi nzuri. Kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba kazi yangu kama Ado ama kazi zingine ambazo nishafanya zinaweza kunitambulisha na watu wakamfahamu WINI kutokana na ubora wa kazi zangu zaidi ya kiki. Yeah.
Mapokezi ya Ado yamefanya vizuri zaidi. Tumeona umefanya Warere, umefanya Usinijaribu, lakini binafsi naona kama mapokezi ya Ado yamefanya vizuri. Nataka kujua, je, yamechangiwa na uwepo wa Marioo ndani yake?
Chemistry yangu mimi na Marioo na ubora wa kazi ya Ado, ngoma ni kali. Ukisikiliza kuanzia biti mpaka mimi nilivyofanya, Marioo alivyofanya, kwa combination yetu imekuwa ni kubwa sana na tumeshirikiana pia kupush kazi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimesababisha kazi kwenda mbali.
Hongera sana, tumekuona katika jukwaa kubwa kabisa la Tigo Fiesta 2019 pale Mwanza. Bana, hongera sana kwanza kwa hilo.
Asante sana. Pia niwashukuru Watanzania kwa sababu bila wao nadhani isingefika hapo.
Yes, tutegemee kukuona katika jukwaa la Wasafi Festival 2019 Dar es Salaam.
Kila jukwaa ambalo mimi WINI nitahitajika kuwepo basi mtaniona. Haijalishi ni Wasafi, Fiesta, Mnene, wapi mziki mnene. Yaani popote ambapo artist anaweza kuperform mimi nikihitajika na tukaelewana na perform.
Wimbo wako wa Usinijaribu unaelezea mwanamke anayeko katika mapenzi ya boyfriend wake na aidha mume wake, lakini anapata penzi fulani hivi la manyanyaso. Nataka kujua kutoka kwako, je, uliandika wimbo katika true story au just ni usanii kwamba unapata manyanyaso katika mapenzi yako au ni aje?
Huu wimbo unaongelea vitu ambavyo yes nimevipitia kama WINI nikiwa katika relationship zangu before. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeke experience na ndo nimekiimba na nadhani ni watu wengi, nimepata comments nyingi na hata ukiingia kwenye YouTube pale chini kupitia hii video ya Usinijaribu, watu wengi sana wamecomment kwamba wanapitia yale maisha na wameshapitia. Kwa ni wimbo ambao unaishi katika maisha yetu.